Mashindano ya UMISETA mkoa wa Arusha yamefanyika kwa kufuata mwongozo wa mashindano kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI wa mwaka huu wa 2023, na washiriki wa mashindano haya ni halmashauri zote 7 za mkoa wetu wa Arusha.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya mashindano haya ya UMISETA na UMITASHUMTA inasema uimarishaji wa miundombinu ya elimu nchini ni chachu ya maendeleo ya taaluma, sanaa na michezo. Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Lakini zaidi zaidi tumekuwa tukisisitiza nidhamu. Vijana hawa wameonyesha nidhamu katika siku hizo tatu nne walizokaa hapa, kwa kweli wameonyesha nidhamu. Lakini wameonyesha ushindani mkubwa sana kwenye viwanja huko. Wameonyesha ushindani mkubwa kwenye michezo aina yote. Ni kweli ile timu tutakayochagua ngazi ya mkoa itatuwakilisha vyema. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, usio na wasiwasi, wewe ni mwenyekiti wa michezo hii ngazi ya mkoa, timu yetu ikienda kule itakuwakilisha vyema na tunaahidi tutarudi makombe.
Ndugu zangu, michezo inahitaji nidhamu, michezo inahitaji kujituma, michezo inahitaji ubunifu. Kwa hiyo tuko hapa tuonyeshe vipaji vyetu, tuonyeshe vipaji vyetu, tuonyeshe ubunifu wetu, tujitume, sababu michezo ni afya. Huko baadaye michezo ni ajira, umri sio huu. Na mimi nawaomba sana tuanzishe na vitalu vyetu vya vipaji, tuwe na mipango ya vipaji angalau viwili viwili ama kimoja kimoja kila halmashauri. Baadaye vijana wetu wanaotoka shule za msingi wakifaulu, tuwapeleke kwenye shule zetu za vipaji ambavyo tuita kwamba ni vitalu ambavyo tunapika zile taaluma. Kufanya hivyo, kuna siku mkoa huu wa Arusha utakuwa umetapakaa vipaji katika ngazi zote. Mheshimiwa Rais wetu ameleta fedha nyingi sana kwa ajili ya kuimarisha miundombinu pamoja na michezo katika maeneo yetu yote. Kwa hiyo tujitume, tuonyeshe vipaji vyetu, tujenge afya ya akili kupitia michezo. Sasa kwa sababu nimeambiwa bado kuna mashindano pale, mchezo wa mpira wa miguu, naomba nitoe fursa hii sasa tuendelee na ratiba nyingine tuliyoelekezwa hapa, ili baada ya hapo tushuhudie mpira wa mechi ya mwisho, mechi ya ufunguzi ya mpira wa miguu ambayo ndio inafungua pazia la kupata vijana wetu mahiri.